Nilishikwa usingizi fofofo, kisa jana kwenye show nilikesha, nipolala nikalala kama popo, yani fofofo. Mara ghafla nikiwa usingizini, nasikia shangwe na makelele. Mara ghafla nashtuka usiku wa saa 6, kucheki simu yangu inaita, miskolo kibao, meseji kibao, kumbe ndugu marafiki wakinijulia hali eh. Kumbe maselao wakinijulia hali eh. Kama nimevuka salama nachukua simu nimpige mama, nimjulie hali kama amevuka salama. Alo mama, habari gani? Ni mzima vipi, mmevuka salama? Nasikia mama akiimba,
Mwaka Mpya.
nachukua simu nimpige babu, nimjulie hali kama amevuka salama. Alo babu, habari gani? Ni mzima vipi, mmevuka salama? Nasikia babu akiimba, etulo wike, etulo wike, etulo wike, mwaka mpya. Ukipita kanisani mapambio yamejaa shangwe vigelegele, watu wakimsifu Mungu kwa kuvuka salama. Ukipita mitaani makelele yamejaa shangwe vigelegele, kila mmoja akisherekea kwa kuvuka salama. Mwaka huu nitafanya kazi kwa bidii, wala sitofosi, ila nitamuomba Mungu aniepushe mikosi, zaidi ya wale wafitini wenye kuleta nuksi. Loza kwa nini chuki bila sababu? Mungu shindana nao. Mwaka huu nitafanya kazi kwa bidii, wala sitofosi, ila nitamuomba Mungu aniepushe mikosi. Hata kama nikipata nikikosa, nitashukuru kwa uhai, isije ikawa kafulani yeye akafosi. Kaiba boda boda, kachomwa moto, hata mwaka kuvuka salama, kuvuka salama. Hey. Nachukua simu nimpige mama, nimjulie hali kama amevuka salama. Alo mama, habari gani? Ni mzima vipi, mmevuka salama? Nasikia watu wakiimba etulo wike, etulo wike, etulo wike, mwaka mpya. Nachukua simu nimpige babu, nimjulie hali kama amevuka salama.